Wa 14.
Mais j'ai quelque chose contre toi.
Lakini nina neno dhidi yako.
Iko anaongea na église. Haiko anaongea na benye abiko mu église. Ile nayo tuko na ichambula sasa. J'ai quelque chose contre toi.
Nina kitu fulani dhidi yako.
C'est que tu as là des gens attachés à la doctrine de Balaam.
Ni ya kwamba kule kuna watu ambao wanajifunga na mafundisho ya Balaamu.
Kule trame ndio vile wanaandika kule.
Ndio.
Oh. Tu as là pale kwenye uko unaikala pale, kila mtu atasema kwa haiko mie.
Uko pale.
Kumbe isikuwe weye. Me kama haiko weye, uko kwenye bao biko ni nani? Habaseme juu ya maban, ni banaume ni banabaki, banapumua, banavala. Ha, waone wazi Mungu na mimi usinipite wakati neno lako liko nafungua, unafunua. Kwa jua anasema damu na nyama haiwezi kufunua maneno haya. Mais j'ai quelque chose contre toi.
Na nina neno fulani dhidi yako.
C'est que tu as là
Ni kwamba pale uko
des gens, des hommes, des femmes attachés à la doctrine de Balaam,
na watu wanaume na wanawake wanaofungwa na mafundisho ya Balaamu.
liés.
Wamefungwa kabisa
Donc biko pale na serment, parce qu'un serment lie.
na kiapo, inafunga
Na ni ile ndio kuepa tunaenda zungumzie des hommes et des femmes.
wanaume na wanawake,
Vile niliwaambia mbele, hata tunahubiri jasho inatoka, damu inashuka, hawatatoka. Usikale kwa sema tena babalamu hatuwapendi tena pamwende. Biko tu pale na biko na kazi yao pale. Ukisema utawafukuza hauna ile nguvu basi. Lakini Mungu alipenda mwana wake ajue ile na afanye angalisho juu ya ile, asingie ndani ya lien ya ungano, kwa ajili ile kitu itakuwa hasara kwako.
ile kifungo.
J'ai quelque chose contre toi.
Na nina kitu fulani dhidi yako,
C'est que tu as là des gens attachés à la doctrine de Balaam.
ni ya kwamba pale uko na watu ambao wanafungwa na mafundisho ya Balaamu.
Qu'est-ce que Balaam a fait?
Basi Balaamu alifanya nini?
Il a enseigné à Balak
Alifundisha Balaka
à mettre une pierre d'achoppement devant les fils d'Israël,
kutia jiwe ya kikwazo mbele ya wana wa Israeli,
pour que les enfants d'Israël mangent de viande sacrifiée aux idoles,
kusudi wana wa Israeli wakule nyama iliyotolewa sadaka kwa sanamu,
pour que les enfants d'Israël se livrent à l'impudicité.
kusudi wana wa Israeli walijitolee kwa uzini.
Alors Balaam enseigne.
Sasa Balaamu anaanza bafundisha.
Verset 15.
Mstari wa 15.
De même, toi aussi,
Vivyo na wewe una watu wanaume na wanawake, bandugu na badada, batumishi ya Mungu, vijakazi wa Mungu,
tu as des gens, des hommes et des femmes, des sœurs et des frères, des serviteurs de Dieu, des servantes de Dieu, attachés pareillement à la doctrine des Nicolaïtes.
wanaojifunga vile vile kwa mafundisho ya Wanikolai.
Mwokozi wangu, nakusihi juu ya upendo ya neno hili, roho yako ifunulie kwa wenye walio wa kwako. Mie sibajue, mewe unabajua. Nakusihi, acha roho yako sasa ingie ndani ya kazi, ifunue une fois pour toutes, na ile itaonekana mu maisha yetu, mu adoration yetu, mu maministere zetu, mu imani yetu, mu tabia yenye tutaonesha kutoka hapa.
Mara moja abudu utumishi
Ni ile Baba nakuja kuomba katika jina lako Yesu Kristo, amen. Biblia inasema des hommes et des femmes
wanaume na wanawake,
attachés,
amejifunga, amefungwa kabisa.
attachés. Kamata 1 Corinthiens chapitre 6
Korinto wa kwanza sura 6
verset 16.
mstari wa 16.
1 Corinthiens chapitre 6,
Korinto wa kwanza sura ya 6
verset 16.
mstari wa 16.
Ne savez-vous pas que
Hamjue ya kwamba
celui qui s'attache, le mot attaché, ndio niko nafata pale, attaché. Celui qui s'attache à la prostituée est un seul corps avec elle.
yeye anayejifunga ama anayejiunga na kahaba ni mwili mmoja naye.
Kule unatuambia il y a des hommes et des femmes attachés pour faire la prostitution.
Kuna wanaume na wanawake wamejifunga kusudi bafanye uasherati, uzini, ile kujifunga
Il est attaché. Iko communion ya nguvu sana.
kwa ushirika,
Na iko abambia hata Biblia iko inasema juu ya ndoa iko mystère, iko secret.
kufumbo, kufumbo kubwa,
Na nalinganisha Christ na kanisa yake parce que nayo iko mystère.
niko siri kubwa,
Hakuna mwenye alishakaona bwana na bibi wakati biko mwile mystère, biko naungana vile, iko secret.
ile fumbo kusiri,
Kisha wakati utapenda huku unaona wakati chrétien iko naungana na Kristo, ukalo habuyira, iko mystère.
unajichokesha bure, iko siri kubwa,
Tunafanana hivi mais kuko mystère, kama vile mari et femme,
siri pale, kama vile mume na mke,
na kuile mystère iko caché, c'est un secret caché
na inafichwa, ni siri ambayo inafichwa.
kati ya wawili. Ile njo vie chrétien.
Ndio maisha ya Kikristo.
Mais sasa hapa kuko benye abo biko lié juu ya kufanya prostitution, nayo iko mystère.
Wamefungwa ndio kufanya ile uzinifu, nayo vile ni fumbo,
Ukuangalie hivi sitajua, na njoo tuko nenda kuchambula hapo, utashangaa. C'est un mystère.
iko siri,
Na Bible inasema mystère Babylone.
ni siri ya Babeli,
Mystère hapana siri ya Babel. Babylone iko siri, iko mystère.
iko siri kabisa,
Usiangalie vinyumba. C'est un mystère.
iko siri,
Mystère Babylone.
siri Babeli.
Na nabii kwa anasema kusudi mystère ikuwe révélé, il faut roho ya Mungu iko écriture, mais kama roho ya Mungu akufunulie hautajua.
Ifunuliwe wazi kwa andiko,
Na malgré inakufunulia, kuna bakia tu partie nye hauwezi kuexpliquer. Comment t'expliquer Petro iko hapa na bengine ba serviteur biko hapa,
batumishi
mhubiri kwa nahubiri, pasteur Jésus.
mchungaji Yesu.
Petro anasema maintenant je vois, na hakuna moyen niende tena mbali.
Sasa mimi naona
Ba ile yenye anaona, bengine wanasema nani anaweza kuvumilia hii? Comment expliquer ça?
tafasiria ile namna gani?
Masikio inafananana, bouche yenye kuna parler iko même bouche, mais huyu anasikia kama hawezi kuendelea na hivi vitu vinamsonga, il faut aende.
Kinywa kinywa ile ile.
Mwingine sasa anasema maintenant mimi napata sababu ya kutoachana tena.
Sasa
Attaché.
anajifunga,
Ne savez-vous pas? Tout comme verset 15.
hamujui. Mstari wa 15, 16.
Non, 16. 1 Corinthiens chapitre 6, verset 16.
Korinto wa kwanza sura 6 mstari wa 16.
Ne savez-vous pas?
Hamjui
Est-ce que ni kitu nye haukuna jua? Ujue sasa que celui qui s'attache à la prostituée,
ya kwamba yeye anayejiunga na kahaba
wakati anajiunga vile, devient un seul corps avec elle.
anakuwa mwili mmoja naye.
Unaelewa sasa synagogue de Satan? Unaelewa sasa trône de Satan?
Kiti ya enzi ya shetani,
J'ai ça contre toi.
na ile kitu niko nayo zidi yako.
Na iko pale kwenye huko nika, na iko pale attaché.
Anajifunga.
Na yeye ndio anakuwa makao. Kitu ya inapita akili yetu. Seigneur, plan yako ya redemption vile ndio ulipangaka.
Bwana, mpango ya ukombozi.
Ungituacha tukwetu ba bien-aimé, sie ba bien-aimé tike, hein?
Wapendwa,
Comme ça, neno ikitoka mwanao tunasema amen, hallelujah. Na sasa iko vile Kama kuko ba imitateur tu baisha sijali ile uyeke iko ma imitation mingi.
Huko tu baigaji. Tu baigaji
Mungu alipende kuwe vile. Na ndio kwa maana hakuna prédication itabatosha, hapana. Mais wewe wa Mungu ile isikuwe sababu yako ya kuwa découragé.
ya kukatishwa tamaa.
Mnajua ile langage inapita fasi mingi. Zamani message ilikuwa bien, ile inaharibika. Message haiharibiki. Batu njo biko naonesha marangi yao. Mais message iko inaendelea tu bien. Bien. Na benye ayo biko nasonga mbele. Hey, me marangi ya kila mtu iko inaonekana tu polepole. Tusonge mbele. Mungu hayashindwa. Hakushindwa. Wewe ndio utaacha message inaharibika. Bongo iko lugha yetu njo tunashindwa kuongea. Message haiwezi haribika. Kwa juu ni Mungu mwenyewe. Ile la parole.
Ni neno
Kama utaharibisha Mungu, hawezi muharibisha. Mais batu bataonesha marangi yao. Twende mbele. Attaché.
amefungwa.
Wakati uko attaché na prostituée,
Watu umejifunga na kahaba
Wandugu zangu, ili tu alikuwa nasema haiko kuwa contre wala kutafuta kujikokotea blanketi.
wazidi
Mtu anapanda hapa kushare.
kusakafu
Anasema kitu yenye haiko roho ya Mungu ndio ilimpatie. Wewe unafungana na ile. Unakuwa un.
kwa mmoja,
Prostitution inafanyika hapa hapa.
kahaba uzinifu kabisa,
Na ba Mungu nao biko na banatengenezwa hapa hapa. Wakati unapokea ile yenye unapokea na wewe unakuwa un.
nakuwa mwili moja,
Na ndio unaona wakati batu balishaenda kukitu ya mubaya kubarudisha na kuwaka nguvu. Attaché, lié.
amejifungwa,
Utaona ile ile shairi yenye alikuwa kanieleza hivi, anakuwa anieleza hivi. Hatunamwambia frère, susome noir sur blanc. Tuache vile kwa sababu wewe ndio uelewe frère. Iko hivi tu, alishakuwa lié.
ashafungwa.
Na ndio vile kila mtu afanye angalisho, j'ai ceci contre toi.
Na hii kitu niko nayo zidi yako
Kitu sasa nguvu ingikuwa hata viko tu kule haviko hapa, havingipata kuendelea. Mais biko na hapa. Iko na hapa. Alors wakati wa kilindi yake anapanda hapa, na anachomoka, na ana raha. Ta mwingine kilindi ingine naye haone tena hivi. Tuende vile mpaka tutakuwa enlevé.
mpaka kunyakuliwa,
Nabii alisema ile jambo. Ça va continuer.
itaendelea.
Leo tuko hapa, kesho hatujue nini itaonekana tena. Mais iko katikati yetu. Voilà, j'ai ceci contre toi.
Na hii zidi yako, wanaume wanawake wamefungwa,
Des hommes, des femmes liés. Mimi naweza tuko hapa wakubwa, hakuna école de dimanche. Nabii kwa nasema wakati nye kuna kwaka union réelle, kuna kwaka stimulation.
ile muungano unakuwa simuko,
Kamata kumanyama, kamata kubatu. Wakati réellement njo vile ukiona mtu mwenyewe anakuwa tu iko tu hafurahi kitu, uye kama hakupata kitu. Hakupata, utafanya semblant. Apataki haiko vile njo kuna kwaka union.
unakuwa muungano, unakuwa tu kusisimuka,
Union kuna kwaka tu stimulation. Ile furaha ile yenye unapewa. Sasa kama unapata furaha kwa mafausseté, uko najiunga na ile fausseté.
kukia bongo bongo na ile bongo,
Njo kwenye unaona iko des gens attachés, des gens attachés, vraiment liés.
batu wamefungwa, wamefungwa kabisa
Mwenye anaji attaché ku prostituée haiko mroho ya Mungu, pale unaenda kuwa un.
kukahaba, unakuwa mwili moja
Unajua hata izuru nini pite hapa, kukipatikana tu Balaam. Kama hakupatikana Balaam inakuwa ka nguvu kionekana. Hakuna balaamisme kwenye hakuna Balaam. Mais Balaam akipatikana hata kosa 2 3
kibalamu mbili au tatu,
vile si ndio kweli ile. Mwe beba nikala hapa hata kosa. Uleta hata chikosa cha hivi ukitie ndani hapo kutakuwa tu mwana sema ubi atanyamaza sema sinione. Mimi mwana sema basikie sisha bambirilia. Unakuwa un des hommes et des femmes attachés, attachés.
wanaume na wanawake wamefungwa, wamefungwa kabisa.
Mpaka lini? Kamata Romains.
Waroma
Romains chapitre 7.
Waroma sura ya 7.
En tout cas, ça tulikuwa watoto, tulikuwa nawaza kama ni mchezo. Mais sasa tunakomala, tusiendelee kufanya semblant. Sasa tuko watoto, Mungu anatuelewa. Mais sasa utakuwa mkubwa, unaendelea kufanya sasa hauelewi kitu. Pale kuna kwa kasoro. Romains chapitre 7.
Waroma sura yake ya 7.
Kunaonesha userie wa ile kitu. Wakati unakuwa na hii age iko age ya mariage
Uadilifu ya ndoa
na itaendelea depuis le wakati inaendelea mpaka ndani ya Laodicée.
ndani ya Laodikia.
Romains chapitre 7 verset 3.
Waroma sura ya 7 mstari wa 3.
Si donc
Basi kama
du vivant de son mari,
akiwa mume wake angali hai,
elle devient la femme d'un autre homme,
anakuwa mke wa mume mwingine,
elle sera appelée adultère.
ataitwa mzinifu.
Mais si le mari meurt,
Lakini kama mume wake amekufa,
elle est affranchie de la loi,
amekuwa huru kwa sheria,
de sorte qu'elle n'est plus adultère en devenant la femme d'un autre.
na hata hivi hatakuwa tena mzinifu hata akiwa mke wa mwingine mume.
Mariage inakuunga wakati wote mume wako angali hai.
Ndoa
Bon, mimi hapa niko mkiroho, ingawa hata mwili na iko na maana yake. Mimi niko hapa mkitu ya kiroho. Mariage wakati unajiko, parce que quand elle est attachée, wanakuwa mwili mmoja, inamuunganisha.
wakati amefungwa
Mnajua kama normalement vierge wakati anapataka ule bwana wa kwanza, Biblia ina reconnaître ule ndio bwana yako normalement.
bikira,
Alors wakati unaongeza unaongoza unakuwa nani normalement? Na bibi alipashwa kuwa na bwana huyu tu, ile ndio Biblia. Na wakati wote nye ulishakuwa sasa. Leo problem iko leo, garçon anatafuta vierge.
natafuta bikira,
Mie ukipenda usikie tena niulize, mimi nitakujibia ile. Sio unatafuta vierge, mimi nakuuliza est-ce que uko chaste?
na wewe uko vile
Est-ce que na wewe hauya wako mwanamke? Mimi nishakayua. Mwisha kayua ndio bibi yako. Wewe ushachafua wa wengine. Sasa unatafuta wewe upate tu wa bien. Mais kwa jule muna chafua iko bibi ya mtu fulani. Ulishachafua. Alors kamata même mesure kusie bote. Hapana kwa unavimba kiburi sasa, oh, mimi natafuta tu vierge.
kipimo moya,
Na wewe est-ce que uko vierge? Kama uko vierge uko makosa. Kama unapenda wakusamee, kwa nini na wewe utasamee mwingine? Pastor anapenda manake usinielewe mwingine haya. Niko nasema kipimo yenye uko unapimia mwenzako na weye batakupimia sawa sawa. Ndio me ingikuwa ba garçon yote biko sérieux, hakungikuwa ba dévierge. Ni bukulukulu yenu inacha kwa wanakuwa dévierge. Bukulu sasa ukishafaa vile unaenda tafuta tena vierge. Unajipinga wewe peke. Voilà. Maintenant mariage ile union sasa inakuunga vile Biblia inasema inafaa ule bwana wako aanze kufa, njoo uko na ruhusa ya kujiunga na mwingine bwana.
ile muungano na ndoa, ile muungano
Kama una ule haya kufa, unajiunga na huyu unakuwa prostituée.
nakuwa mzinifu.
Maana nini tuko nakamata hapa application spirituelle.
Ile hali ya kiroho
Wakati ulishajiunga na Balaam, iko anafundisha batoto ya Mungu bakwe mu mariage, bajiunge na fausseté.
wakuwa mwile muungano na bongo
Na wakati baisha jiunga wanakuwa wakati biasha jiunga vile habana tena ruhusa ya kujiunga na Roho Mtakatifu.
kuwa mwili moja,
Kibaya ya zehebu njoo ile. Omwe mulevi. Mulevi atakwambia sasa, ni mubaya sasa. Na matse nao basi.
wacha
Bishako anatu me roho ya kidini inakuingiza mzehebu. Wakati ushikamata, wakati kuna tafuta kujitosha wewe peke, ukamate vya Jésus, unakuwa prostituée tu.
inakuwa mzinifu tu.
Inafaa ule anje kufa. Inafaa kuanza kumua. Na tuko wakati ya Eli.
Ya Eliya.
Elia alikia akamwambia peuple, jusqu'à quand mtaclocher?
Mpaka lini
Wakati alionyesha véritable Dieu, akasema mulete kisu tuue hapa. Frère, hatuwezi enda na deux positions. Non, iko prostitution.
iko kahaba kabisa?
Jusqu'à quand vous allez balloter des deux côtés?
Mpaka lini tangatanga?
Clocher. Kwa juu kama uko na bwana moya, kama ule hakufa, hauya mkatala, hawezi miko mimi simtaki tena kwangu haexiste. Hauna ruhusa ya kuungana ya kujiattacher kwa mwingine. Na mario ziko hizo mbili. Nous avons combien de prostituées ici?
Asi, hapa tuko na makahaba ngapi?
J'ai ceci contre toi.
Na hii kitu niko nayo zidi yako kwenye huko pale, kwa watu ambao wamejifunga.
Là où tu es, il y a des gens attachés. Frère, mtumishi wa Mungu anasema un prédicateur anapaswa kuwa na doctrine.
Ndugu mhubiri anapaswa kuwa na fundisho yake.
Kwa hiyo hawezi kuwa bila doctrine.
Bila fundisho
Hawezi kuwa na ballotté des deux côtés, non.
kuna tangatanga huku na kule, na kosa kukosa
Na erreur inafaa unasema iko erreur na unaua. Hapana kutembea na vyote tu. Roho ya Mungu hawezi pingana, hawezi tembea na vyote. Ha, kubisema ni rahisi, mimi kubiishi. Sitaki yangu muna maneno na watu. Sitaki yangu problème frère. Bataniona kama mimi ndio mpinzani pale. Voilà. Paul iko anasema kama anatumikia watu walio siko tena mtumishi wa Mungu. Erreur inapita hapa, huko mhubiri unaona wazi kama iko erreur.
kosa kukosa
Unajinyamazia. Shalom bien-aimé. Mungu akubariki. Tunalishwa leo, tunalishwa nini? Na wewe ulipaswa kusimama useme frère, est-ce que tunaweza ongea ndani ya amour?
ndani ya upendo.
Frère, hii kitu sio uliplace ile haiko hayo. Hii haiko hayo frère. Angalia, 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 angalia. Voilà. Tunaishi kizazi mwa kigumu sana. Na ni hapa ndio Mungu atatosha épouse.
Bibi harusi bikira, bikira,
Nani? Vierge. Vierge. Hana makubaliano na kitu yote yenye haiko ya Mungu wake. Mnaona vita tuko ndani. Kama haiko Mungu iko rien. Hautasikia yenye roho Mungu iko nasema kama ule roho haiko ndani yako. Utawaza kama ni shetani, ni kumbe ni Mungu iko naongea. Na wakati shetani anaongea, unawaza kama ni Mungu, kumbe ni shetani. Des gens attachés à la doctrine de Balaam.
watu ambao wamefungwa kwa ile fundisho ya Balaamu.
Tu es le potier, je suis l'argile. Cantique inspiré 54.
Uko mfinyanzi nami niko udongo.
Kama unaweza tia hata Genèse chapitre 12.
Mwanzo sura 12.
Hapa sasa tunaenda kuweka wazi roho ya Kibalamu kufikia kwenye kila mwiko sincere ipate kumsaidia.
Weko mwadilifu.
Me haitasaidia Balamu. Usiwaze kama ataenda. Hapana. Kesho ukisikia sema maisha ubiri Balamu kule biko na nita njoo mie mimi nabakia. Uye kama haiko yeye. Mtu balisha nitaya, mimi naona mimi ndio biko na taya na mimi sitakuwa naenda tena kule. Uye kama haiko yeye. Yeye atabakia na ataendelea kazi yake. Tunataka onesha tabia moya ya Balaam, ya Moabu. Nabii alisema Moab représente les Nicolaïtes.
Moabu inamaanisha Wanikolai,
Na Balaam ndio évêque wabo.
ndio mkubwa askofu.
Hapa tunajua. Bon, mimi nasema tunajua kose mimi najidanganya. Mais inajulikana ya kwamba évêque ni Jules.
Ni askofu.
Mais véritable évêque ni mwenye na kuongoza. Kuko hapa benye habana pasteur hapa haiko Jules. Hata ningiaka hapa. Jules akisema bon. Mais évêque wake akishasema ni amina. Tuko hapa ndani ya Ingine dimension.
Ingine kiwango,
Hii dimension yetu physique
kiwango ya kimwili hii
d'abord iko à peu près.
iko ya kuzania,
Iko sa vile uko naona kimvuli yangu. Ile kimvuli hainionyeshe mie kabisa kabisa. Ina kweli sasa ina bouger na bouger. Mais ukisema unanijua juu ile kimvuli unakosea. Hii mwili yenyewe mnaona ni kimvuli. Réalité hamko naona. Mungu ndio anajua ile réalité.
Ile hakika ya mambo iko mwingine kiwango,
Iko mwingine dimension. Na sasa tutatoka moi mwili, tutayuana. Biblia kunasema hata na yeye tutamjua vile yeye anatujua. Meleo hatujuani. Kiangalia hata maisha yako ya kila siku, unaweza hata hukumu mtu, kumbe unakuwa pressé na haiko hata vile.
unakuwa na haraka
Atakufanyia kitu mura kuna jirekebisha. Nilikuwa namwazia wenyewe haiko yeye. Juu haumjui. Na mwingine utampandisha unamtapa. Mimi atakufanyia kitu fulani. Donc mimi simuyue, hatuyuane. Iko ma à peu près.
kama karibu kabisa,
Alors tunataka onesha ma à peu près, ma à peu près hapa upime jisaidia, ipime kukusaidia kujua kusudi usiige mfano yenyewe haiko hayo. Kwa juu iko. Hatuongee juu ya hadithi, tuko naongea juu ya mambo yenyewe iko. Leo andiko iko kwenye ukuta kinagaubaga, mais c'est un mystère.
lakini ni siri.
Tabia moya njoo hii. Vérifier ile.
Chunguza
Mtoto wa Mungu. Tunakamata Genèse chapitre 12.
Mwanzo sura 12,
Kumatata. Tulikuwa sasa tunafika tu Mutsanga, tushaokoka. Mutsanga batapotea dere ba mingi kushinda wenyewe bataokoka. Banaingiaka Mutsanga. Mingi. Mungu kuna tabia kukamata tu kidogo. Yeye akamatake mingi. Unasiko mkampuni na sie. Anakuomba tu umupatie yeye 1 sur 10.
1 juu ya 10,
Na hii kazi yote alikamata assemblée ya plus de 2 millions.
milioni 2,
Na mwile assemblée akajitolea tu wawili. 1 sur 1 million.
1 juu ya milioni 1,
Milioni moya kamata Butembo yote, vile ya Butembo yote, hii makomine yote tunaweza kufikia 1 million.
milioni 1.
1. Fanya sasa fois 2. Ile ndio assemblée yenye Mungu alikuwa anagharamia, anawakulisha, anawapatia cha kuvala, anawapatia cha santé, hapakuwa nakosewa kitu. Bote anawakulisha juu ya watu mbili. Na juu yako Mungu anaweza kutubariki kusibote. Ndio. Tunaweza kama kumbe iko juu yako tu. Ndugu zangu, tuingie ndani ya tabia. Napenda kila mmoja asikamate sasa aventure. Na sasa unatoka tapo unaenda uko na tafakari tena juu ya ile. Genèse chapitre 12.
Mwanzo sura 12 mstari wa kwanza.
Premier verset. L'Éternel dit à Abraham.
Basi wa milele akamwambia Abrahamu.
Dieu parle.
Mungu anaongea,
Il parle et il s'adresse à Abraham.
anasema na Abrahamu,
Abraham,
Abrahamu,
va-t'en de ton pays,
toka katika nchi yako, katika ndugu zako
de ta patrie et de ta maison et de la maison de ton père.
na nyumba ya baba zako,
Tu vas aller dans le pays que moi, l'Éternel, je te montrerai.
na utaenda katika nchi yenye mie wa milele nitakuonesha.
Tunakamata verset 6, 4.
Mstari wa 4,
Chapitre 12, verset 4.
sura 12 mstari wa 4.
Abraham partit.
Na Abrahamu akakwenda.
Voilà, il est véritable amen.
Unajua amina ya kweli.
Abraham partit.
Abrahamu akakwenda
Comme l'Éternel le lui avait dit.
sawa sawa Bwana alivyomwambia.
Musikie sasa hapa. Et Lot partit avec lui.
Na Loti akamfuata,
Lot ndio alizaa Moab. Le juste Lot.
ule mwenye haki Loti,
Munaona kwenye tuko na Moab ndio anareprésente Nicolaïte. Na évêque wa Moab ndio alikuwa sasa Balaam.
askofu.
Waangalie shina muzizi kwenye maneno inatoka. Aba ba Moab, ba Loti, ba Balaam habayaitiwaka Juu ya Exode.
Juu ya kutoka.
Habapataka appel kutoka juu baingie mu Exode.
Mwito.
Abrahamu hakwendaka kuomba, hakuendaka kufanya jeûne, hakuendaka kujitolea.
Kufunga.
Alikuwa anaishi ndani ya Babylon. Mungu ndio akakuya akatafuta Abrahamu akamwita kwa jina Abrahamu. Abrahamu hakuigaka mutu kusudi atoke. Abrahamu alisikia appel.
Mwito.
Abrahamu aliitwa kinagaubaga Abrahamu, na Abrahamu akajibu kuile appel, na ile appel ndio inaacha Abrahamu anaanza exode.
Anaanza kutoka sasa
Alors sasa iko anatoka Lot, Moab, Balaam hakuitwa. Aliona Abrahamu iko anatoka, Lot akasema, ah, Abrahamu unaenda wapi? Eh? Na mimi naenda na wewe. Haya itwaka na hata itiwaka juu ya exode.
Juu ya kutoka.
Na waomba msisahau hiki. Kila mtu hapo mwenye hakuitwa. Hauwezi kuwa Balaam na uliitwa. Balaam hayaitiwaka. Hayasikia sauti na jiadresse kwake. Kuko hapa mwenye hajuake kama hata Mungu anasemaka namna gani.
Naongea.
Hajue kama kuchunga nywele iko naziri. Ye peke hajui. Aliona wengine biko nafunga nywele. Basi munafunga hapa nywele na mimi nianje changu cha kufunga nywele. Me hajue maana yenye iko nafanya. Aliona tu bafre yuko nafanya. Kisha kesho ataona wengine wananja tia amo mauzi na naongeza mauzi. Kisha kesho ataona wengine wanja tia hiki na naongeza, hana vyake. Tu Abraham venye yuko nafanya na anafanya. Voilà Balaam. Mtumishi wa Mungu yuko anasema maintenant tunendi chambula kufika kwenye mtaona. Kisha tutakuwa tunasema pourquoi huyu hasiki yake hiki iko linye.
Anafungwa.
Haya itiwaka. Mungu hakumuitaka. Habajue vile mahubiri inaweza gusa roho, ninakuchokoza mule, unakosa tena nguvu ya kufanya venye ulikuwa unafanya. Habajui. Anatuka sema kwetu pastori kumakali anakatalaka vile, nabii kwa anasema usiache nywele yako kwa sababu Branham alisema. Usiache kukata nywele kwa sababu Branham alisema haitakuokoa. Inafuna pata visitation ya roho. Anakwambia sitaki hiki.
Tembelewa.
Voilà. Alama moya ya Balaam haitiwaka. Dieu exode. Hajue oui, Balaam kwa juu alitoka kwa Luti. Ba Moabe yote hawajue maana ya appel c'est quoi. Sasa tukasema mtu anitaka muraki unasema mtu anitoka namna gani?
Ya mwito ni nini?
Iko najiuliza binakuwa namna gani? Bo twende tu kwa vile bo tutaiweka tu pole pole. Hautaiweka ta. Hakuna appel juu ya exode, juu ya Balaam na ba Balamite, ba Nicolaite.
Hakuna mwito juu ya kutoka.
Ile akose mtu anaweza kuielewa facilement. Mais kwenye kuko kugumu njoo. Sasa huyu mwenyewe hakuitwa. Pourquoi Mungu alikuwa anamubariki naye? Mungu akaleta wa malaika yake baende bamutoshe Sodoma, na yeye hakuitwaka. Mais aliongea na wa malaika. Na maandiko inamuita le juste Lot.
Mwenye haki Loti
Na hakuitwaka juu exode. Wana msema maneno ya Mungu ingali.
juu ya kutoka.
Tungali kwa masomo. Je, utaona mtu kwa anasema malaika alinitembelea, kisha sema ah, maana kiunimwa haitoshi. Haitoshi. Angalia tena zaidi. Kama walimtembelea akawakulisha, aliwakaribisha kwake malaika Lot. Mais haya kwaka appelé pour l'exode.
Haya itiwaka kwa ajili ya kutoka.
Isitoshe, wakati Mungu anataka lunguza le Sodome, Mungu akakamata Lot akamwepusha. Alimkamata kumkono, malaika wa Mungu alimkamata kumkono. C'est frère, mimi nakoka na malaika, mimi c'est bien. Mais twende mbali.
Expérience spirituelle ya surnaturel.
Mazoezi ya kiroho ya kiungu,
Mungu akamtoa, malaika alimtosha akamkamata. Na malaika akamwambia sitalunguza kama wewe hauyapona. Na hana appel.
na hana mwito.
Et voilà, tu as là des gens attachés à cette doctrine.
Pale uko na watu wenye wanafungwa kwa ile fundisho,
Mais c'était le frère d'Abraham.
lakini ni ndugu ya Abrahamu,
Et kwa juu baba yake iko ndugu yake kabisa Abraham. C'était son frère.
ni ndugu yake,
Voilà. Donc mambo Mungu anasema nani atasema sikuwa najua? Mimi najua vyote. Wandugu zangu, mawazo yuko nayo pale. Sasa mimi nakushota kidole usishtuke na kilio. Anayua. Ndio. Mais hapendi mimi nijue. C'était mystère.
Ni siri,
Yako anajua, yako anajua. Mwiko nikala kule nyuma anajua. Hii mabao vile iko vide anajua. Voilà. Voilà. Mtumishi wa Mungu anasema wakati ni unajua kweli na unairesiste en face.
unabishana nayo uso kwa uso,
Unajiunga na contraire. C'est ça la prostitution.
kinyume njo ukahaba ile uzinifu
Utaona kama mwenzako yeye anapata ile nguvu. Anipata na anaishi tu vile. Sasa vina kuona. Sasa wewe utaokoka, si nafsi yangu. Tumfukuze kwa kanisa? Hapana, na nyinyi mnataka kuingia Mnikolai, hatutawafukuza mkuye. Mais utoni kwa nabarikiwa. Nilifanya hivi, nikafanya hivi, Mungu akanipatia, Mungu. Mais haya kwaka appelé pour l'exode.
haya itiwaka kwa ajili ya kutoka.
Frères et sœurs, soyons sincères.
Ndugu na dada, tukue wa moyo wazi,
Kila mtu ajirudie ndani kwa nasema eske mie nilipata appel véritable ya Mungu.
mwito ya kweli
C'est bien. Non, usiangalie mwenzako. Ni mimi peke. Eske vraiment sikufata? Aliona Abraham ni mtu mzuri, anajaa upendo na hana kitu kibaya. Abraham asema mie baliniita. Ase balikuita ufanye nini? Niende huko sasa na mimi niende. Bangapi leo baishaka kazana na ministère na baitoka.
na huduma.
Hayaitiwaka. Aishajikaza tu kila siku anasema oh, na mimi niko na ministère, na mimi niko nayo. Unanionea tu bure. Ma ministère habajulikani. Mais wewe peke mroho yako mroho. Rien, hakuna kitu. Hakuna. Mimi utakamata Biblia, unakamata brochure, voilà. Mais mnapendaka Mungu, mnapenda Biblia, tusome 2 Samuel, tusome Juge, tusome Psaume. Bon, cha leo kwa tutaendelea kesho. Très bien. Ils sont ici, biko hapa sans appel.
Biko hapa, habana mwito yoyote.
Mungu hamwitaka hata siku moja miko nikala hapa. Tunakata mwingine frère, bo ile koka tu ilikuwa moya ya grave. Iko napita, iko musha missionnaire kwa kutuhubiri. Haya kwa kata baptiser tunamwisha.
Batiziwe
Wandugu. Hivi hakuna madiplome. Njoo kila mtu anasema hakuna madiplome frère. Nililota. Est-ce que mimi nilikuwa mndoto yako? Unaweza niambia hata wenyewe ukulota. Si yui. No, nilota Mungu iko ananiambia, na mimi nitaanza kazi kesho tena. Oh, nililota, kumbe ilikuwa vingine, ulilota vingine, unaendeleza vingine, biko na panda hapa. Banapanda hapa. Na haiko predication itamtosha. Ataendelea. Là, Dieu ceci contre toi.
pale biko na haki zidi yako,
Mungu si wapige pale mara moja tuone, Ataendelea. Na biko kule. Muhanya njoo unaenda olewa naye.
unione
Unaenda olewa naye au njoo weye muhanya unaenda oa vile. Basi munyumba utafunga tu mkaba basi. Nishajitoa waisombolera.
ulijichaguliaka
Tosha kama mwanga. Vumilia, hakuna kile kitu. Utatoka jasho. Na Mungu alikuchagua. Nulipiga magoti. Mungu nipe, ulisemaka mfupa mfupa yangu na kuomba na mie. Roho yako inadunda ule tu ule tu. Sana ukiwa mnyumbu unatosha jasho. Vumilia, twende mbele. Voilà, tabia moyo. Haya kwaka apele.
haya itiwaka juu ya kutoka,
Dieu exauce. Na hata itiwaka. Mais pourquoi Mungu anaprendre soin yake?
anamshughulikia.
Na maushuhuda wazi. Ile siku nikaomba, ile siku malaika kanitokea, ile siku c'est vrai iko kweli. Na haiko.
Itiwaka.
Mungu wangu. Kila mtu ajiangalie mwenyewe. 268 nyimbo wokovu. Tukamate nafasi, kila mtu ajiangalie. Usiangalie mwenzako. Pardon, pardon.
Tafadhali.
Utaenda ongola ngano. Utaenda ongola ngano, usitafute kuangalia mwenzako. Iko mystère.
Iko siri fungwa
Mais wewe peke jiangalie. Eske kufika yangu hapa Mtsanga ni Mungu aliongea na mie au ni mi peke niko naona basere wanakuwa bazuri, ba frère, oh, ba frère wanakuwa bapole, na ikwambia kitu anakikamataka tu nende mwacho. Aha, sans appel.
bila mwito,
Kama ikuguse unaweza kuko mmoja wao wa banani ba Balamu. Me kama ulipotea njia itakugusa mroho na utaanza lia ndani ya roho. Baba yangu, haiko ile njia mimi natafuta. Siwezi endelea vile. Eske niko appelé vraiment? Kwa juu Mungu anaitaka, anasemaka, anagusa ndani ya roho. Na mwenye alikugusa njoo senye atakuwa anahubiri hapa ataendelea kukugusa. Mimi mwenyewe haya kugusaka hata balihubiri. Utaona saba aisha sema amina 2 3 fois na unaanza sema amen. Nini? Sasa yenyewe mwingine ataanza sema amina na unaanza sema amen. Lakini wewe hauyagusiwaka. Hakuna appel yoyote.
hakuna mwito.
Tusimame. 268. 268. E Yesu, ingia roho. Tabia pili. Nombres chapitre 23.
Hesabu sura 23.
Nabii kwa anarejelea wakati kwa nahubiri hii kizazi. Asema unaona? Eske unaona? Eske unaona? Nikakumbuka njoo yenyewe roho iliacha mwambia nani mjumbe. Aseme angalia, voici, voici. Kwa juu iko anaonesha kitu.
Tazama, ona
Iko anaonesha kitu. Eske mimi naona? Kuanza safari bila mwito. Kuanza safari juu niko kwa shanga, niko kwa muyomba. Mimi naona benye niko nafanya muyomba ni mtu mzuri, akose na mimi nitakuwa sasa yeye. Meuli uliitwa. Anja, angalia. Wakati itaonesha mambo, maisha yetu tuko naishi. Mambo iko mingi sana. Mekazi iko mikono ya roho. Haiko mikono ya mwanadamu. Ule roho alianza iko mwaminifu, atamaliza. Me kama hakuanza shida. Basi tutapiga mafa, tutapiga shere, tunapiga magoti, tunalala wapi? Iko tu mai mai ule ule tu kwa juu. Oh, voilà. Moab mariage
ile muungano
alishaka ungana na ni kifo. Na njoo kwa nabii kwa nasema mara nyingi, angalia wakati Balaam aleta enseignement yake, Mungu hakuba pardonner.
hakubasamehe,
Mungu hakuwa pardonner.
hakubasamehe
Bote walisikia ile wakajiunga juu ya enseignement Balaam.
juu ya fundisho.
Dieu n'a jamais pardonné ça.
Mungu haya sameheaka ile,
Hata leo Mungu a pardonné.
asamehe.
Katunajiunga na enseignement Balaam. Nabii kwa nasema sijue vraiment ndugu, sijue kama tubiseme. Mimi wakati uko nasikiliza kanda, nabii kwa nasema kila mtu mwenyewe alisha tumainia kanisa, aseme ataokoka, anajiunga kanisa, anaanguka. Unanja tumainia maassemblée, unanja tumainia assemblée yetu, assemblée yetu, ulishaanguka. Unajiunga na nini? Ulio kujiunga na roho, unajiunga na kundi. Na mingi ishakuwa assemblée yetu, assemblée yetu, assemblée yetu, assemblée yetu. Unajiunga. Sikiliza kanda, sikiliza tena. Inaweza kuwa mimi nabisema mbaya. Sikiliza na uone maana ile kitu. Na wakati haukuitwa na Mungu haujuagi kama batu biko nenda, banenda wapi, wanatoka wapi. Kigumu sana wandugu. Kuko ingine tabia tawaonyesha kule chini. Acha tukamate hii tabia hii. Nombres chapitre 23.
Hesabu sura 23.
Wangebe, wambale ndeke.
Ya uzima tu, ujichunge vizuri, ujichunge vizuri.
Wambale ndeke. Mingi washawaza kama juu nishakuwa mchanga basi wokovu yangu njoo ile. Takuwa Sasa nani alikwambia ile? Na ile wakati tuko na hukumu. Jile njoo niambia mimi nasema sikusemaka vile. Branham njoo sasa Branham sasa rien, mimi sikusemaka vile. Tunakukatala. Kuna kama hivyo nishafika hapa kwacho c'est fini. Frère, sœur, anaingia mai leo, kesho afiki. Hayue quel jour de gloire quand Jésus m'a sauvé.
Siku gani ya utukufu wakati Yesu aliniokoa?
Hayue iko cha baba, cha mama. Ndugu zangu, iko nini? Eh? Voilà, mimi naelewa sasa. Réponse njoo hii. L'écriture sur les parois. Maandiko kulukuta.
Andiko kwenye ukuta.
Iko wazi. Leo tunakuwa na baseur baba. Yeye akitaka fanya hata kitu anataji engager ku mariage, anataka haki yake hata kuona pasteur yake hayue ni baba yake jiko namsemea. Ba frère mwache ile tabia. Ba sœur mwache ile tabia. Usiku unasemea mtoto yako. Mwache peke ajiengager. Na wakati anaona kama hapa ni pasteur ndio anapaswa ongoza hii, yeye peke akuye kuniona. Eh? Oh, mtoto wangu sasa atakuwa hivi. Unakia unajua ni wewe utaoa. Utaacha watoto wanakuwa za kama iko chisoma wa papa. Njoo tena papa, wewe ndio unisemee, mie pasteur hatanisikia. Ah, kuya wewe peke huko mtu mzima. Kuya leta shida yako hivi na hivi na mimi nielewe. Kama uelewe usifanye. Pana kufuata bazazi. Ba mingi washakuwa biko nafatana na bazazi. Voilà Lot alifatana na Abraham. Eh? Atoto na iko na kitu kizuri anakia shukuru. Mtoto wangu fanya mimi nashukuru leo. Swache peke ya shukuru. Badi yake msikuwe nitika kama ya hivi. Hapana. Est-ce que frère, mtoto wako frère ndio. Sasa iko nikala pale kimya, unasema mimi nashukuru kwa ajili Mungu alisaidia mtoto wangu. Mwache peke ajifunze kukuwa reconnaissant.
Kwa mwenye kushukuru, mshukuru
Iko Bible, soyez reconnaissant. Hata bakia pale sasa mama atanisemea. No, haiko vile. Wakati ya choix,
na kuchagua.
ba sœur, ba frère, alikuwa anakuya ona mchungaji kusudi amuongoze.
Ndugu badada,
Kwa jina nawe kama huyu atanipa mashauri. Meba leo biko naanza hauna habari babake njoo na yu kisha babake atakutumia ka SMS mtoto wangu atalunga. Ala. Tuko wapi? Iko ba petit fils.
wajukuu,
Nabii anabisema mwi message. Niko nasema wakati wale wa kwanza waongozi wa kwanza wanaishaka, c'est fini. Nicolaisme inaingia.
Nikolai, Balamu,
Balaamisme inaingia. Utakuwa unajificha mu baba yako, unajificha mu mama yako. Uko responsable.
unawajibika.
Badada mwingine anasema mimi nataka kuolewa. Alikuwa anakuwa peke, papa, kuko mtu ananiambia hivi, nifanye nini? Voilà. Unaona kama huyu iko napata anapenda pate shauri ya nini ya Mungu. Meba leo iko nikala tu kule, kisha anaongea babake njoo aniite, mamake njoo aniite, sasa mtoto wangu alishapata kubwana. C'est quoi ça?
Ni nini hii?
Tuko nafanya nini? Mungu ana ba petit fils.
Ana wajukuu,
Acha mtoto afanye experience personnelle na bwana.
mazoezi yake
Hapana kufuata mzazi. Hapana. Mzazi anaomba, mtoto naye anapaswa kujua kuomba. Kama hukupata wewe peke contact, wandugu zangu, na ile ndio nabii anasema kila mtu mwenye hakukuwa en contact na roho ya Mungu ye peke, ujue kama unaingia mkibalamu Nicolaisme, utakuwa unafuata watu sasa.
hakuwasiliana kabisa.
Ulia kuchunga Mungu wangu unaniambia nini, na Mungu anakuongoza. Bila ile tutakuwa na chakabambe hapa, tunabomana, tunaongeza chingine, wote watabaki hapa. Haiko sue yangu mimi na haba mingi njo wenye hawajui wenye biko wako, na njo yenye maandiko tunasema la tu as des gens attachés pareillement.
Pale kuna batu banazifunga vile vile.
Maintenant mwangalie kwenye kuko nguvu tena zaidi. Nombres chapitre 23.
Hesabu sura 23.
Mwambale ndege.
Mjichunge kabisa.
Watu iko nataka tufananisha na madhehebu. Baisha kuwa madhehebu wao peke. Wanaanza kama si wote itakuwa madhehebu. Haiko ile ndio shaba yetu. Na Mungu atuepushe ile. Nombres chapitre 23.
Hesabu sura 23.
Musikie Balaam. Hapa tunaona le prophète Balaam, l'évêque Balaam, le serviteur mandaté Balaam.
Nabii Balamu, askofu Balamu, mtumishi mwenye alitumwa kabisa Balamu.
Dieu peke anasema mimi naongeaka na Mungu, Mungu ananizungumzia. Mais Mungu hamuitaka juu exode. Mimi anaongeaka na iko vingine Angalie, angalia, wazieni jambo hili. Tuko mu chapitre 23 ya Nombres.
Sura 23 mstari wa kwanza.
Premier verset. Balaam dit à Balak,
Balaamu akamwambia Balaka,
bâtis-moi ici 7 autels.
unijengee hapa madhabahu saba,
Le chiffre 7.
ile 7,000 hesabu,
Prépare-moi ici 7 taureaux
na unitayarishie ng'ombe ndume saba
et 7 béliers.
na kondoo ndume saba.
Iyi iko véritable enseignement.
Iko fundisho ya kweli kweli, ya kweli kweli kabisa.
Véritable kabisa. Alitosha wapi? Oh, mimi niko enseigner, mimi niko enseigner. Oui, uko enseigner Balaam. C'est bien, uko enseigner. Na mimi sasa mimi présenter hapa enseignement frère, nionyeshe kosa pale. Est-ce que sikugusia nabii? Sikugusia. Ulipresente mzuri. Iko fondamentaliste.
Vraiment iko wa kimsingi,
Misingi Balaam ana respecte misingi.
anaiheshimia kabisa.
Nabii sana gusa hapo iko nasema voyez maintenant l'application spirituelle.
Ona sasa ile hali ya kiroho matumizi
Sana ingia mule iko nasema hii mangombe saba hii inamaanisha nini? Inamaanisha kuja kwa Bwana. Hii ingine inamaanisha kama nayo walikuwa naamini ndani ya Mwokozi. Sasa iko anahubiri. Sasa frère, si alihubiri bien. Problème gani? Problème gani? Voilà. Frère, wakati Josaphat alikuwa mbele ya wale watumishi yote, biko nikala pale na Akabu, ilikuwa ba Hébreu
kwa Waebrania
biko na tabiri, wanatabiri, wanatabiri. Nini njo ilituma Josaphat anasema munitafutie mwingine? Ben, wandugu zangu, kama hatuko en contact na ingine dimension surnaturelle, tutabakia hapo, tutabakia hapo.
ile uhusiano na ingine kiwango ya kiroho
Même chose na ma ministère.
na mahuduma
Mingi habayo hata kutambua véritable ministère na faux ministère. Banakuwa kutansi siacha ama aisha jiweza na aisha jitupa chini kwa juu ile dimension ya kiroho hanayo, na ni kule ndio kwenye Mungu yuko anatumikia.
ile kiwango
Mungu anatumikia kule, na mwenyewe anajua ule Mungu ndio anasikia wakati Mungu yuko anasema. Est-ce que mshaka wazia hii verset les Écritures?
maandiko naua,
Est-ce qu'il iko bongo? Mais l'esprit vivifie.
roho inapatisha uzima,
Ukileta écriture bila esprit,
bila roho
c'est vrai utarépéter tu. Mais roho ndio inahuisha ile. Sasa kwenye sasa tuende mbali, inavivifie ndani yako.
inaiuisha na inaipatia uzima.
Donc nikihubiri bila esprit, hata munaitika esprit ayo haiko, na ile ndio itakupa sasa uzima ya ile. Et c'est ça la nourriture spirituelle temps convenable.
Na ile ndio chakula ya kiroho wakati unaofaa.
Donc ku fondement, Balaam anayua écriture, anayua enseignement na anayua kuiplacer fasi yake.
Kumsingi anajua andiko, anajua kufundisha, weka kabisa.
Tuendelee kusoma pale chini. Balak fit ce que Balaam avait dit.
Na Balaka akafanya kama Balaamu alivyosema.
Et Balak et Balaam offrirent un taureau et un bélier sur chaque autel.
Balaka na Balaamu wakatoa ng'ombe ndume mmoja na kondoo ndume mmoja juu ya kila madhabahu.
Bélier.
Kondoo ndume,
Hiki nasema habari ya kuja kwa Masihi. Bélier.
ile kondoo ndume,
Mnakumbuka wakati Abraham alienda iko anataka kutolea mtoto yake, Mungu akampatia bélier.
kondoo ndume,
Wakati mwingine nabii tena iko nasema juu ya siku yenye Abrahamu alishakia, iko nasema basi nini jina niprouve que utanipaka mtoto. Mungu akamwambia kamata sadaka, akaleta sadaka, asema ile bélier ndio ile tena bélier akule anayua enseignement.
ile kondoo ndume anajua fundisho,
Mais ça inakuwa kwa enseigner, c'est hapa sasa tutaona hivi. C'est hii enseignement inani, c'est vrai. Iko na enseigner bien Balaam. Donc sasa tuko nasema Balaam, usiende tafuta kule, yeye anayua ile nani kutu Balaam. Anaenseigner bien.
anafundisha.
C'est basi pastor, maana unatupoteza sasa. Maintenant tutafanya kwa jinsi tuko naangalia maandiko kwenye taponyoka kidogo, Mwingine hata ponyoka. Iko na bansenye kabisa. Voilà. Application spirituelle.
Ile hali ya kutenda roho, matumizi ya roho.
Verset 3. Balaam dit à Balak, tiens-toi près de ton holocauste
Balaamu akaambia Balaka, simama karibu na sadaka yako ya kuteketezwa,
et je m'éloignerai.
nami nitakwenda mbali.
Peut-être que l'Éternel viendra à ma rencontre
Labda wa milele atakuja kunikutana,
et je te dirai ce qu'il me révélera.
na nitakuambia yote atakaonionyesha.
Mpaka pale hakuna pepo, ni Mungu Mungu wa milele kweli kweli. Et
Na
Balaam alla sur un lieu élevé.
Balaamu akakwenda kwa pahali pa kilima pa juu paliponyanyuliwa,
Musikie verset 4. Dieu vint au-devant de Balaam.
na Mungu akakuya kutana Balaamu.
Nani? Mungu wako mwetu naomba hata leo. Anakuya kukutana Balaam. Haitwaka huyu Balaam, haiko hata na programme exode, mais iko na enseignement yote.
Kuna fundisho.
Et Balaam lui dit,
Na Balaamu akamwambia,
Balaam anaongeaka na Mungu. Balaam ya leo, frère, ushaongea na Mungu. Mimi nakwambia mimi naongeaka na Mungu. Basi unaanza tetemeka. Balaam anaongeaka na Mungu. Balaam akamwambia Mungu, j'ai dressé 7 autels
nimetengeneza madhabahu 7
et j'ai offert un taureau
na nimekutolea ng'ombe ndume na kondoo ndume juu ya kila mmoja wa madhabahu.
et un bélier sur chaque autel. Unaona maombi ya Balaam? Maombi iko sec, iko direct.
Pale pale
Hapo tatone tatone. Balaam anaomba. Seko naongea, unaona uko nasema na mtu mwenyewe anashaka yua vile anaongeaka naye. Voilà prière ya Balaam.
maombi.
Musikie verset 5. L'Éternel mit des paroles dans la bouche de Balaam.
Bwana akatia maneno katika kinywa cha Balaamu.
Balaam. C'est par la grâce.
Kwa neema
Uyo wa shimushi.
mwe atajitoshaka.
Wa Mungu. Voilà. Balaam. Dieu anakamata parole yake anetia mbush ya Balaam.
Mungu neno mkinywa
Balaam salitoka kule iko na vuya upako na kuya na prophétie.
na unabii
Haikuwa fausse prophétie, ilikuwa exact.
ya kweli kweli.
Mon Dieu, retenez ça mes frères.
Mungu wangu, mshike ile ndugu zangu,
Ni jambo ya kuombea sana. Bwana unanijua na unajua nafsi yangu. Mungu anasema kama uko honnête sincère na uko mtoto wa Mungu, kama uko mwerere, Mungu anakutoshaka ndani.
kwa moyo wazi na mwadilifu, kosa
Kwa jua hukuifanya na makusudi na uko sincère na uko napenda umpendeze Mungu wako, utaona Mungu tu atakujiongeza tu.
kwa moyo wazi kabisa,
Donc usiogope. Inye tunatafuta wandugu, haiko kelele mingi, haiko makurukaruka kuruka, roho ya Mungu. Nataka na mie nikuwe en connexion.
ni kwa uhusiano,
Na kama si haikuwa en connexion, mitachunga.
si ya kwa mahusiano.
Usikuwe pressé.
Usikuwe na haraka haraka,
Wengine basha rukaruka, akose mimi nishabakia nyuma, bakia nyuma. Kama uliitwa na Mungu na unajua vile Mungu anaongea na wewe, chunga visitation yako.
chunga kutembelewa,
Parce que ile roho sena pia kumaandiko benye banasomaka nabii banaweza soma brochure Courir sans un message.
kimbia bila ujumbe.
Baba anatuchambula sie watumishi. Ongeza bisema basi hakuko maneno. Alishatuambia vyote. Ni mimi na wewe sasa ndio inafaa tukamate position na tukue honnête, tukue sincère.
Tukue moyo wazi, tukue waadilifu.
Na nasema ile ndio shida leo ya bahubiri kukimbia na habana kitu yenye Mungu aliwapatia. Bro, frère, Bible yote depuis Genèse Mimi naanza hapa ku Genèse.
Njia Mwanzo, Mwanzo,
Au commencement, Dieu créa le ciel et la terre.
Mwanzo. Mungu akaumba mbingu na dunia.
Alléluia! Amen. Amen. Upako isha kuingia na mimi nipate kule upako. Leo Mungu ananitumia ile verse kusudi leo afae nini katikati ya watoto yake. Eske hii verse Mungu aisha iuisha leo juu yetu? Évidemment sio wote, ile munajua Mungu hatembeleake bote limo, hapana. Kuko benye Mungu anagusia ile ndio nataka tunaheshimia sana. Mungu nasema bo, hata mie sisikie, inaweza kuwa mwingine iko nafaidika, nisikuwe egoiste.
Isikuwe mchoyo,
Mais usifanye semblant wakati Mungu hakutembelea.
jifanyishe
Kama hawezi kuwa nyuma ya roho, na Mungu aliachia kanisa roho. Roho njo kiongozi wa kanisa, hapana mwanadamu. Nikolaisme inakamata fasi ya roho, banatia mutu. Unezitia na wewe mu maisha yako. Ukishaona tu frère, c'est basi tushafika. Roho ya Mungu. Na wakati unakuja hapa kuadorer, unakuja piga magoti, uko sasa Seigneur, nitayarishe.
Bwana,
Kiu yako ikuwe iingie ndani ya roho, kusudi wakati roho itasema ukamate. Na ile kiu wakati inaishi, Mungu anasema mitatosha kinara yako. Hakuna negotiation.
hakuna tena patano,
Kama haurudilie upendo ya roho ya Mungu, kuingia ndani ya roho, uadore ndani ya roho, uimbe ndani ya roho, uishi ndani ya roho, ili kisha isha sebo nilikia tu kwa acho waimbaji.
uabudu
Sasa watamaliza, wanamaliza. Mungu anatosha kinara. Wakati Mungu iko na programu juu ya kanisa yake, anapitia kinara yake, weye hauko ndani.
na mpango
Na njoo kwenye maandiko inasema na utapika. Hauko tena, kinywa yangu haitumiki tena juu yako. Wewe ushakatoka. Bengine watafaidika sauf wewe. Tuna mtu iko na bakiao, sisi watu tunakosa kama leo tuko nenda wapi? Zamani tulikuwa kabila. Weye akose siseme kama ni vile. Sema hatujui. Kwa nini wewe unabakia tu wa zamani? Leo Mungu afanye tena kitu kwako. Eske uko na ile souci ya kuingia ndani ya roho?
na ile haja.
Mungu anasema kama haurudilie ile, nitakuacha. Roho ya Mungu haitatumika tena pamoja na wewe. Donc Balaam na kanisa hapo wanayua misingi. Baptême au nom de Jésus ndio hivi.
Ubatizo jina la Yesu,
Na kutakuwa enlèvement.
itakuwa kunyakuliwa.
Avant enlèvement kutakuwa résurrection.
Mbele ya kunyakuliwa itakuwa ufufuko kwanza,
Alors wafu watafufuka, sie benye tuko hai tutabadilishwa. Ni ile wakati nilifurahi tena kuona wakati nabii kwa anaexplique ile sasa tutabadilishwa, tutarudia kwa bale ba jeune entre 18, 18 kama 21 pale. Donc si wazee sasa yenyewe kwa kutakuwa ile wakati yenyewe kutakuwa resurrection, tutakuwa na changer nasi.
ufufuko
Hatutaenda mwiki mwili na tuko hivi wazee. Tutakuwa changer. Alors Gilles anakuwa ni Gilles wa 18 na afya, hapana mwana kulaka maviazi tu. Mwiko sasa na afya tele kwa nanona. Pale ndio tutaenda. Alors benye baisha badilishwa vile ndio bataona nabo benye baisha fufuka. Tutaanza kuona sema oh bien aimé. Frère Tabu, shalom. Mimi taona mama. Mama, shalom. Ile wakati bafole iko na tunona watu biko na tudanganya wala iko kweli. Kisha wanaanza ha iko sasa tushapitwa, tushatembea tu mchini, tutafute roho. Basi alafu inakuwa na kilio, utalia. Kisha unakuwa unasema lakini sasa fulani alikuwa kanaimba, ulikuwa sasa nakamata mwimbo hapa. Roho ilikuwa imeingia mkanisa. Meleo hauitikake juu kuna wivu. Sasa nikiitika atajivuna. Wewe tutapigania orgueil yake. Mais akishaenda sasa, lakini ule alikuwa kana tushofe bien. Lakini fulani fulani alikuwa njoo tutaanza kumbuka sasa bale ba shujaa balisha jende ile tunaviyua. Mais sasa roho Juu ya ile kusudi iuishe ile ndani yako. Kwa juu maandiko inasema mwenyiko na hii tumaini ndani yake anajitakasa. Mwenyiko nao ndani yake. Mimi mwingine uko na teori.
Iko na maneno bure.
Tunajua, tunajua, tunajua. Voilà Balaam.
Ule njo Balaamu.
Iko fondamentaliste.
Ni wa kimisingi tu.
Ana garde forme.
Anachunga hali ya nje.
Muko na nyimbo wokovu, na sisi tuko na nyimbo wokovu. Muko na cantique inspiré, na sisi tuko nayo. Chorale nilimbaki mwimbo, na sisi tunaimbaka. Ana garde forme.
Ile hali ya nje.
Mais roho ya ile hana. Tutakia asubuhi tunaanza kuimba chorale iko combien de minutes chorale na stoppé. Kisha president anakuwa présider. Anakuwa présider, bon, nani iko na mwimbo, bageni, mtusalimie, Mungu anatusalimia, wakunyamaza wananyamaza, wakuitika amina wanaitika, basi hakuna problem. Ale mhubiri anapita, tusimame, tusome Biblia, tukishasoma Biblia, tuko mu Nombre, tuko mu Chronique, tunamaliza. Tutaendelea tena kesho wakati chakua kidogo. Amen. Basi twende na salama Bwana. Forme.
Hali tu ya nje.
Hali ya nje ya Israel na Moab ilikuwa inafanana. Balikuwa na même forme extérieure.
Ile ile hali ya nje.
Dimension ingine ndio ilikuwa différence.
Ile kiwango sasa.
Unemo wako.
Unasikia?
Mais nje ilikuwa sawa sawa. Anahubiri, anahubiri. Anaimba, anaimba. Iko na culte, iko na culte.
Na ibada
Tuko na assemblée, tuko na assemblée. Tunakuwa hivi na sisi tunafaka vile. Tunabatiza na sisi tunabatizaka. Tunaoeshaka na sisi tunaoeshaka. Mnabarikiaka namna gani na sisi tunabarikiaka vile. Même chose.
Vile vile
Niambie sasa kwa utatoka pale. Kama hauna ile roho. Baba, nifae nini bila wewe? Nipe roho yako Bwana kusudi nifanye différence.
Tofauti.
Différence iko msurnaturel.
Iko mkiali ya kiroho.
Ndio kwa maana ukifuata nabii kwa nasema benzabo balikuwa na colonne de feu, bengine hawakuwa na ile.
Kuna nguzo ya moto,
Benzabo balikuwa na serpent d'airain.
nyoka ya shaba,
Qu'est-ce que ça? Maana yake nini? Makosa iko me mwenye iko na samehe iko. Yeye hakuwa anaona ile. Katikati yao kulikuwa rocher frappé.
ile mwamba iliyopasuka.
Bengine hawakuwa na ile. Mais prophète Moïse, prophète Balaam.
Nabii Musa, Nabii Balaamu
Muko na prophète, na sisi tuko na prophète. Ulisema pasteur, na sisi tuko na pasteur frère. Ile oh, na sisi vile tunaimbaka, ile mwimbo ndio tunaimbaka. Est-ce que muko naelewa? Ils sont là.
biko pale,
Même forme.
hali ya nje kunaendelea, ile inaleta nguvu roho.
Mais ce qui fait la force, esprit anakosewa. Baba niwezeshe. Tukamate ya tatu. Ile inaweza saidia tena wengine. Nombre chapitre 23.
Hesabu sura 23.
Alama ya pili msisabu, tunafananana. Israel na Moab kubangalia kwa nje banafanana. Banahubiri sawa sawa. Basi na sisi balihubiri ile. Mshasikia samo. Mtu atakuita ile mahubiri yenu njoo na sisi tuko nahubiriwa huku. Itoka tu sawa sawa. Ile mahubiri njoo. Hubiri. Ni nini njoo inaangusha ile? Iko wapi? Voilà. Nombre chapitre 23.
Hesabu sura 23.
Wakati Balamu alishindwa kulaani Israeli, Balaki akamwambia kuyo bangalilie huko. Kuyo bangalilie huko. Alikuwa anaenda tafuta madhaifu yao. Njoo nabii kwa nafasiria vile. Asema alimwambia angalia kwenye wanashindwaka. Hata anakuwa anajitapatapa vile eske washu wao kwe.
Sasa
Unayua habari? Tunanyamaziaka vitu mingi mwe tunayua. Voilà Balaam.
ule njo Balaamu,
Voilà Balaam.
ule njo Balaamu,
Niko na ushuhuda na akiwa kuimba. Aha. Si jana alikuwa anafanya hivi. Analeta pale ushuhuda. Ah, tuko encore pour mabe. Ya wapi ile? Mwingine eske haviko? Viko. Anapenda angalie tu udhaifu ya mwenzake. Tunatoka kusoma hapa wandugu ndani ya Isaia. Mungu anasema pour l'amour de moi.
kwa ajili ya upendo yangu
Mimi Njo na pardonner mie pour l'amour de moi.
Mimi ndio nasamehe.
Amen. Na mimi na tupote mimi natosha. Mungu iko anafanya kwa Israeli. Mais Balaam haitike ile. Mimi nasema nini? Balaam haitike ile. Asema, si tunajua habari fulani ilikuwa, habari fulani ilikuwa. Iko nini Balaam? Iko nini Balaam? Iko nini? Voilà. Katikati yenu biko nekala. Nabo njo biko na épier liberté yenu.
Iko na peleleza uhuru yetu.
Ni kugumu sana ujibile kwenye ye iko. Kwa hiyo atakuangalia ni jicho. Si mimi na dossier yako hii. Niko nasema nashukuru kwa Mungu na Mungu. Ye kazi yake ni kuchunga madossier ya Mungu. Mais Mungu alienda confondre Balaam.
Anapatisha haya
Wakati Balaam Balaki ashamwambia enda angalia kote mubaya, aisha anaanza kama njoo atalaani kwa juu aishaonesha kote mubaya. Muangalie déclaration ya Mungu juu ya Israeli.
tamshi.
Tuko ndani ya Nombres chapitre 23 verset 21.
Hesabu 23 mstari wa 21.
Ule Mungu wa Israeli ni Mungu wa leo. Le Dieu des frères en Christ.
Mungu wa ndugu katika Kristo.
Amen. Tunakamata verset 21 ya chapitre 23.
Mstari wa 21 ya sura 23.
Matata. Mwangalie wakati Mungu anakia kuongea ndani ya ile chombo Balaam. Yashaona vya mbaya, yashaona mafaiblesse yao, Mungu anamwambia nini? Dieu n'aperçoit point d'iniquité en Jacob.
Mungu hatazame uovu katika Yakobo.
Alléluia! J'aime Jacob.
Napenda Yakobo.
C'est tout, c'est tout.
Yote ile ule ule Mungu
C'est le même Dieu leo. Damu ya Yesu Kristo iko. Na kila mwiko natembea chini ile damu, il est purifié, purifié.
amesafishwa, amesafishwa.
Ça c'est Dieu.
Ule ni Mungu.
Macho ya Mungu iko tofauti ya macho ya Balaamu. Balaamu iko natafuta. Sana biko naongea vile, iko sasa na kubazungu nao. Wewe maana ke ilikuwa nakuwa tu. Ah, cho cho cho. Fulani, una fulani. Est-ce qu'on unasikia fulani? Mtoto fulani. Ile njoo anaba Balaamu. Haitakusaidia hata kwa kitu moja. Wakati uko nasema vile Mungu anasema moi je ne vois pas d'iniquité.
Mie sione makosa uovu.
Comment expliquer ça?
Tafasiri ile namna gani?
Ça c'est Dieu.
Ule ni Mungu.
Kama alifanya hivi kuchini ya damu ya kondoo, mara ngapi chini ya damu ya mwana wake mwenyewe? Merci Seigneur.
Asante.
Voilà. Utaona Balaamu. Utaona tu maongezi hata kosa kusema vibaya. Na biko nasema kama haujui kizuri kia mwenzako, baba kwa kweli
Unasikiaka?
hauna kizuri kia kusema, funga kinywa, jinyamazia. Hauko obligé kusema. Voilà. Dieu n'aperçoit point.
Mungu hatazami uovu katika Yakobo.
Mais tuna hiyo historia ya Jacob. Tuna historia ya Israeli. Mungu alikuwa na barazia.
Kuna bararua.
Hapa ni juu ya Israeli. Uoga ya Mungu ndio mwanzo ya hekima. Wakati walikuwa nafanya alikuwa na barazia. Banafanya nafungula mlomo na meza. Banaendelea, banaendelea. Wakati wanamhubiri anafanya. Mais sa Balamu anataka atake. Oh, chile chisomo mimi najua ingine siku walikuwa na dossier fulani, Mungu anasema je ne vois pas d'iniquité.
Mie sione uovu.
Sasa pourquoi baua? Je ne vois pas d'iniquité.
Sione uovu.
Si bali adorer hata ndama mwi assemblée hii ya nani ya Moïse bali adorer ndama. Mais Mungu anasema je ne vois pas d'iniquité.
Sione uovu.
Endelezea Balaamu habari hii. Mwambie Balaamu, Israël de Dieu, leo angali ule Israël.
Israeli ya Mungu
Il n'aperçoit point d'iniquité en Jacob.
wala hatazame uovu katika Yakobo,
Il ne voit point d'injustice en Israël.
na haone ukaidi katika Israeli.
Si tunajua, Dieu ne voit point d'injustice en Israël.
Mungu haone ukaidi katika Israeli.
L'Éternel, son Dieu, est avec lui.
Bwana Mungu wake iko Pamoja naye, na yeye ni mfalme wake,
Il est son roi, l'objet de son allégresse.
lakini chanzo ya furaha yake.
Sasa Israeli iko na jubilé. Usianze angalia Aisha sasa deja mfalme. Dieu est son roi.
Mungu ni mfalme wake.
Na ile ndio furaha ya mfalme wake Israel.
Israeli.
L'enchantement. Verset 22.
Mstari wa 12.
Dieu les a fait sortir d'Égypte.
Mungu aliwatosha katika Misri,
Dieu est pour eux comme la vigueur du buffle.
na Mungu iko kama nguvu ya ng'ombe kwao,
Amen. L'enchantement ne peut rien contre Jacob.
wala uchawi hauna nguvu dhidi ya Yakobo,
Amen. Ni la divination contre Israël.
wala mfumo dhidi ya Israeli.
Amen. Usikie hii. Au temps marqué de Dieu, il sera dit à Jacob et à Israël quelle est l'œuvre de Dieu.
Sasa kwa wakati ulioamriwa ya Mungu itaambiwa Yakobo na mambo gani aliyotenda Mungu.
Wakati je Mungu ashapanga, utasikia habari na Israeli vile Mungu iko anatumika pamoja. Unapita wakati moya ya bidii kuko usuruba, me Mungu iko. Mungu iko. Amen. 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 Mes frères et sœurs,
Ndugu zangu na dada,
kazi ni ya Bwana. Kazi haiko ya mwanadamu. Na wakati unapewa neema ya kuona yenye roho iko anaona, voilà kazi ya Bwana. Leo ukibakia ndani ya mwili utakwala, utakwazika na utabakia tu vile. Fanya angalisho na répéter, fanya angalisho.
narejelea
Juu ya nini mimi nawaambia vile? Mwangalie amour ya Abraham juu ya Moab, Lot.
upendo
Wakati Abraham alisikia kama Lot son frère alishafanywa mateka, l'amour.
ndugu yake Loti, upendo
Kila mtu achunguze ndani ya roho yake. Ni facile kusema mie ndio Abraham.
ni rahisi
Est-ce que l'amour est dans ton cœur?
kila upendo iko ndani ya moyo wako.
Kwa sababu ukiangalia ndani ya Moab, ndani ya Balaam hakukuwa upendo. Mais yeye alikuwa na amour pour son frère.
Alikuwa na upendo juu ya ndugu yake
Na akaitika aingie ndani ya danger juu asaidie ndugu yake.
ndani ya hatari.
Voilà Israël.
Israeli, Israeli
Voilà Israël. Maintenant mwangalie. Wakati nye Moab aliendelea kufanya njama, complot, mujanja, muchimbi kusudi aangamize tu Israel.
chama
Kwa juu Balaka alisema watu biko na nguvu kunishinda. Nikipambana nao hivi en face tashindwa tu. Au moins nikuwe na politique. Niingie huku, nikuwe na niingie huku kuangalia kama mimi tawaweza. Alikuwa shaona kama bana briller kubashinda hapo.
wameremeta.
Alikuwa na biko na kitu yenye hapo hapana, tutafute njama. Mais alifanya juu chini kusudi alete hasara kwa Israeli. Mimi muone sasa kitu moja. Wakati alimaliza kufanya ile hasara yake, Mungu mwenyewe alitumikisha Abraham juu ya kusaidia Lot. Mungu akisema mimi nalapa Moab juu ya kenye ulifanya takuteketeza. Mes frères et sœurs, samo tunakuwa nakamata Mungu vile haiko.
Ndugu zangu na dada,
Neema haiko neema kila siku. Bana kukataza, acha kupiganisha mtoto wa Mungu. Alikufanya nini? Kwa nini we kila wakati utatafuta tu uharibishi tu uharibishi? Anakusamehe leo. Tena we tena njoo ulipatikana. Anakusamehe tena we ule ule tu. Iko nini na watoto wa Mungu? Faites attention.
fanya angalisho, kuna mipaka kwa kila jambo,
Il y a des limites à tout. Mungu akaordonne, akamwambia Israeli, allez, muatake sasa. Même si c'est ton frère.
hata kama ni ndugu yako.
Unajua, tunapendaka tu kukamata tabia ya upole ya Jésus.
Ya Yesu, ule ule Yesu,
Mais atuye kama le même Jésus alitosha mkaba siku moja. Allez! C'est le même Jésus.
ule ule Yesu tu.
Wakati mmoja alikuwa anaangalia wale Wafarisayo akasema muko makaburi ndani yenu iko mifupa tu. Na akaleta unabii. Trop c'est trop.
Tosha kabisa.
Watu wanapenda sema Dieu est bon, Dieu est bon, atakusamehe tu, fanya tena atakusameheaka tu.
Mungu ni mwema.
Faites attention.
Fanya angalisho, kuna mipaka kwa kila jambo.
Il y a des limites à tout. Huyu Moise wakati alikuwa ndani ya jangwa, mnajua ile maandiko inasema iko mvumilivu sana. Mekuno wakati yenyewe walimchokoza, wakamchokoza kwa akasema mbele ya Mungu asema kama niko mtumishi wa Mungu, nyie mkikufa normalement, alors siko mtumishi wa Mungu.
Kwa kifo ya kawaida
Na Mungu akasikia Mungu, akafungula bulongo. Tunapendaka tu samehe frère, oh, pasteur anasameheaka, frère uko mtumishi, uko mtoto, uko na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu inavumiliaka. Il y a des limites à tout.
kuna mipaka kwa kila jambo.
Mais Mungu anasema je ne vois pas d'iniquité.
Sione uovu.
Utafata mtu mwezi inaisha, mwezi ingine inaisha, mwaka ingine inaisha, ile meme buchafu tu njoko unafatana nayo. Iko nini na watoto wa Mungu? Voilà Balaam.
Ule njo Balaamu,
Kama uko Israeli, angalia upendo ndani yako. Utapenda na utatafuta kusaidia ndugu yako. Hata unajua kama mabetize yake ile inakuwa ndugu sasa. Hatujui pourquoi. Mais choix ya Lot njili acha nenda anguka kukua mateka kule. Abraham akaangalia sasa, si angibakia na mie hangi teseka vile. Si unaona? Si angibakia na mie. Unaona sasa mabetize ya. Alienda kumtafuta. Voilà Abraham.
Ule njo Abrahamu.
Kama na uko Abraham, Mungu akubariki. Hapo nilikuwa chini katika zambi nyingi, roho yangu iliona kufa na giza, me Mungu amenipandisha juu. Tusimame tuadore Mungu wetu. Nyimbo ya wokovu 32. Kisha mwambie Baba, mwambie Baba, ninaona. Asante.
Ni mambo gani? Ulitabiri leo Baba, iko inatimia katikati